Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu kwenye tafsiri la Ahlam, na kuombeni watu wote ambao bado hawaja subscribe basi wa subscribe hapo chini ili tupate nguvu na sisi ya kutoa video kama hizi, lakini pia ushare link hizi kwa watu wengine kwenye magrupu ya WhatsApp ili na wao wapate kufaidika na tafsiri za ndoto na mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Lakini pia usisahau kucomment chini hapo, weka like ili mambo yapate kwenda vizuri. Leo nitakupa tafsiri ya ndoto ambayo mtu atakaota ndoto kwamba anasoma Suratul Ahzab. Suratul Ahzab, nini maana ya ndoto hiyo? Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Ahzab sawa kana min ahli tuqa wattaba'a alhaq. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Ahzab, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Ahzab, basi kana min ahli tuqa, mtu huyo atakuwa ni katika watu wacha Mungu, lakini pia wattaba'u alhaq, na atakuwa ni mtu mwenye kufuata haki. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Ahzab, maana yake kwamba wewe uliota ndoto utakuwa ni mtu ambaye kana min ahli tuqa, utakuwa ni katika watu wacha Mungu, lakini pia wattaba'u alhaq, utakuwa ni mtu mwenye kufuata haki. Kuhakikisha ndoto hizi unazoziota ziwe za kweli. Muombe sana Mwenyezi Mungu ndoto ziwe za kweli. Kwa mtu yoyote atakapokuhadithia story kama shekhe, mimi nimeota ndoto nasoma Suratul Ahzab, nini maana yake? Mwambie Suratul Ahzab, ukiota ndoto kama unasoma sura hiyo, maana yake kana min ahli tuqa wattaba'u alhaq, utakuwa ni katika watu wa Mungu, katika watu wa Mungu, lakini pia utakuwa ni mtu mwenye kufuata sana haki. Kwa hiyo ndio tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Ahzab. Tumombe Allah tufanye wepesi mimi na wewe ili tupate kuota ndoto nzuri na Mwenyezi Mungu azijalie ziwe za kweli. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.